Nikiangalia watoto wavulana sisumbukani sana kwa sababu wamejilinda, lakini watoto wasichana ninashughulika nao kwa sababu wakati wameshindwa kabisa huwa wanatafuta pesa kwa njia mbaya. Wanapata hawa vijana wa bodaboda, wanawadanganya na shilingi kidogo, na tena wanabadika mimba na wanawatoroka. Na mimi niliona ya kwamba nikae na hawa watoto na niwaprotect, nikiwapatia guiding and counseling na nikiwapa mafundisho hata jinsi ya kujiprotect, wakati hata ninawafundisha vile wanaweza vaa baika na ninawanunua mpaka nawafundisha vile wanavaa, na huwa nawaprotect, nawafundisha hata kama kijana anaweza kuja anawashika anataka kuwarape, nimeshawafundisha jinsi wanaweza fanya. Hata kuna juzi niliwaambia, wewe unatembea na shindano, na wakati mwanaume anakuja kukushika kwa na nguvu na anataka kukutoa nguo, wakati unaenda kushika nguo yako ili wasitoe nguo, unadunga hiyo mkono na hiyo shindano, na mwishowe huyo mwanaume atatoroka na hata kurape. Nikapata msichana mwingine aliweza kwenda kuishi na shosho wake. Wawili nilipata wameenda umaid, na mmoja naye aliweza kukaa tu nyumbani, hakuendelea na masomo. Na nilipoenda nikitaka aendelee na masomo, alikataa, hakukuwa tena na interest baada ya kukaa nyumbani. Na nilikuwa na wasichana watatu waliweza kupata mimba na walijifungua watoto, lakini pia hao hawakurudi shule.
Concentration ya watoto hao unapata kwa wakati mwingine inakuwa ya chini kidogo, kwa sababu unapata wakati mtoto anapotoka nyumbani pengine hakupata chakula. Sasa wakati unapomfunza mtoto huyu, yeye huwa amejikunyata kwa muda, pengine ametoka nyumbani bila kunywa chai hivi. Sasa unapata kwamba anapigwa na baridi, hata pengine mwingine unapata wengine wanakuja na hata zile sare zao sio zile sare ambayo itampatia nafasi njema ama kumpatia wakati mzuri wa kukaa na wengine. Sasa anakaa kama wakati ako na uoga kidogo, kwa sababu wakati unafunza na yeye huku ako na uoga. Sasa unapata kwamba wakati unamfunza haelewi vizuri, kwa sababu anajua kwamba utamsimamisha, na wakati atasimama hatakuwa na uhuru wa kusimama na ile sara ambayo ako nayo.
Mimi ni jirani wa huyu mzee Kweyu. Sasa huyo Kweyu alikuwa anafanya kwa Pukas. Vile mashini ilianguka, wakakuja hapa wakawachana na mke wake. Mke wake akapanda safari akaishi akaenda Nairobi kufanya kazi. Tena huyo mzee akakimbia hapa akaenda akapotelea mbali. Sasa watoto wanaishi tu hapa peke yake, kukula ni ngumu, hata kulala ni ngumu, nyumba imeanguka, wana mahali ya kulala, wanatangatanga tu. Sasa mtusaidie, msaidie hapa. Hapa wanaishi miaka 5, karibu miaka 5 huyo mzee akinunua hapa na maisha ikasambaratika tu hivyo. Karibu miaka 5 sasa. Shamba ilikuwa hapa, alinunua shamba eka 2 akauza tena. Aliuza akaacha tu hapa akota. Ndio akakimbia akaenda. Wale wanatazama nawaambia tu wasaidie hawa watoto. Wako na shida. Hata mahali ya kulala hawana. Hata mkiangalia nyumba imeanguka upande moja, inaweza hata kuwaua. Sasa vile mashini ilianguka, sisi hatuna vile tunaweza saidia hawa watoto. Tunawaangalia tu wakiteseka hivyo. Kama kuna mtu anaweza patikana wasaidie, karibu.
Kwa majina naitwa Modesta na niko katika umri wa miaka 17. Nasoma katika shule ya private Tate Junior Harambee na ndugu zangu watano pamoja na mimi mwenyewe tuko watano, ndugu wangu wanne. Tunaishi watano nyumbani, mimi niko tu kama nini, mimi ndio mama, mimi ndio baba. Mama alitoroka kama tungali wadogo. Baba alioa wanawake wengine, hata sijui penye ako, hata sijui aliendaje. Ilikuwa jana nikaona brother yangu wawili pamoja na sister yangu wakakuja jana, wakaniambia ati baba amewaambia wakuje nyumbani na babangu mwenyewe kwa vile nilikuwa natoka shuleni nikaenda nikakuta walikuwa nyumbani. Nani nilipofika nyumbani, yani nilishikwa tu na yani nilitamani kulia kwa sababu niliona kiwango yenye walikuwamo walikuwa ni wajakulako chochote, wamekaa tu hivyo njaa, hakuna yoyote yenye alikuwa amekula. Kuangalia kwa nyumba, nyumba ni chafu, hata ukiona nyumba yetu yani unatuhurumia tu. Hakuna chochote yenye tulikuwa nayo, ilibidi tukalala hivyo. Tena vile niliamkia asubuhi nikakuja shuleni, si kuangalia kwa hiyo, nilikuja shuleni hasa hii naomba mnisaidie. Nyumba yetu wenye wanatuona ni wanisaidie kwa kunijengeako tu nyumba. Natamani wanijengee, yaani nataka wanijengee tu nyumba na alafu wanisaidie kwa masomo, kwa sababu natamani kusoma hata pia mimi nisaidie wale wasiojiweza.